Ehe, niambie.
Dosa, wanakuita Dosa Yanga. Siku hizi umebadilisha jina wanakuita Dosa Fernandez Mavambo.
Ah, binafsi sije kuitwa Dosi Yanga, sije kuitwa Dosi Mavambo.
Si jina jipya hilo wamekupa?
Na hapana, hapana. Uwezo kwa jina jipya kwa umeshafikisha miaka 20. Jina unapewa ukizaliwa ndio unapewa jina lako.
Kwa jina la Dosi Fernandez Mavambo ulitaka.
Ni jina la kiutashi tu la watani wa jadi hilo, lakini binafsi sifurahishi kuitwa hivyo. Yep.
Hilo umeonekana kumsifia sana na watu mitandaoni wamekuwa wakitoa komenti zao
Sijasoma komenti zao, wanasemaje kuhusu hilo? Wamependezwa na hilo au?
Kwamba kama unajipakulia minyama kwa kumsifia Deborah Fernandez.
Mimi nafikiri tu ifikie wakati tuache kulizungumzia hili jambo la Deborah Fernandez Mavambo. Of course naole kusema ni mchezaji mzuri na bado naamini ataendelea kuwa ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo kama kuna mtu anaamini tofauti, tutaheshimu pia mawazo yake, lakini kwangu mimi kwa mechi alizocheza Deborah ni mchezaji ambaye pengine namuona baadaye akawa kiungo bora kwenye ligi ya NBC msimu 24 25.
Bwana, ndugu zako Simba Sports Club leo wako pale Kigoma na nimeona ndugu yako Kisugu kasafiri kaifata timu. Je, Simba leo ana uwezo wa kupata alama tatu kwenye dimba la Lake Tanganyika pale mkoani Kigoma?
Mimi naamini hilo, Simba anaweza akapata pointi tatu kwa mikakati ambayo amekwenda kuifanya kabla ya siku husika kufika.
Mikakati gani Dosa?
Mikakati ilikuwa ni mingi na ndio maana umeona mpaka huyo alomtaja naye amekwenda kufanyaje, kwenda kuishuhudia Simba ikicheza Kigoma Lake Tanganyika.
Kwani sameenda kuishuhudia ama
Si muumini sana wa kutembelea kwenye mechi kama hizo, muumini wa kwenda Dodoma, wa kwenda Morogoro, wa kwenda Zanzibar. Lakini kama kafika mpaka Kigoma All Star, Kigoma Tanganyika, basi huo ni miongoni mwa mkakati ambao Simba Sport Club wamekwenda kutengeneza ili mradi wapate matokeo dhidi ya Mashujaa. Niliwahi kukwambia mmoja wa mkakati mama ambao Simba wamekwenda kuufanya ni kwenda kuiandikia email JKT kujivunja kwa kujidai wamepata nini? Ajali. Ule ni mkakati namba moja. Lakini mkakati namba mbili ni huyo mtu uliokwenda kumtaja.
Huyu ndugu yako?
Alikuwepo kwenye kamati ambayo walikwenda kufanya imani za kishirikina, na naamini yeye ameamua kujitoa muhanga ili kuhakikisha Simba Sport Club inakwenda kupata alama tatu muhimu kuelekea mchezo dhidi ya Mashujaa. Haya mambo niwaambie, mchezo leo utakuwa tofauti zaidi, Simba kupata ushindi. Na ushindi wa Simba mkakati ulianzia kwa JKT, ukaanzia huku kwenye imani, na leo anakwenda kuhitimisha safari yao ambayo wamekwenda kuitengeneza tangu siku ya JKT kutangaza kupata nini? Ajali.
Kwa hiyo na leo Simba alama tatu kama kawaida, magoli ya kutosha ama?
Naamini mimi hilo. Naamini hilo. Pointi tatu ni pointi tatu. Ukipata goli moja umepata pointi tatu, ukipata goli 10 umepata pointi tatu. Alimuhimu pointi tatu. Lakini naamini Simba leo anakwenda kushinda huo mchezo. Sioni miujiza kwa Mashujaa kwenda kumzuia Simba. Na si kwa ubora wa Simba waliokuwa nao tu, ila kwa namna nyingine ambao wamekwenda kufanyaje? Wamekwenda kuitengeneza Simba Sport Club. Wamekwenda kutengeneza ajali, wamekwenda kutengeneza imani za kishirikina, na leo wamekwenda kuhitimisha. Tuangalie muda utakapofika, naamini Simba anakwenda kushinda.
Dosa, unasema huna imani, wakati mwaka jana kwenye michuano ya FA Simba alitolewa na Mashujaa huyu huyu kwa mikwaju ya penati. Kwa nini unasema huna imani kwamba Mashujaa ana uwezo wa kupata alama tatu?
Jibu ni rahisi sana hilo kulijibu. Jibu ni rahisi sana. Moja, karba ya Simba na Mashujaa ni tofauti. Lakini Mashujaa hajawahi kupata pointi tatu kwa Simba kwenye ligi ya NBC. Mashujaa alipata kwenye mechi ambazo Simba walihitaji kumfukuza kocha, na ndio mechi ambazo Simba walifanikiwa kutolewa na Mashujaa. Lakini leo kwenye ligi, mpango mkakati ambao Simba amekwenda kuutengeneza, mmoja wa ajali ya JKT, pili wa imani za kishirikina, sioni sababu ya Simba leo kutokushinda mchezo wa leo.
Mimi niliamini kwamba wewe ndiye mtu ambaye unaweza ukawa unamwombea mabaya zaidi Simba aweze kupoteza kwenye mchezo wa leo ili uzidi kutengeneza gap maeneo.
Siwezi kumwombea mabaya wala siwezi nikasema hivyo kutokana na Simba leo ametembea na mchezaji wa 12 kutoka na Dar es Salaam kwenda mpaka Kigoma. Ndio maana nikasema sioni miujiza yoyote Simba leo kutokushinda. Mmoja ametoka na mwamuzi kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma. Wewe unaamini Simba atapoteza mchezo leo?
Mwamuzi katokea hapa. Tupe tu, tupe tuelewe, waeleweshe hawa wanakuangalia.
Fanya tafiti utajua. Nilishakwambia tuna changamoto kubwa kwenye masuala ya kiuamuzi. Leo mwamuzi, mechi inachezeka Kigoma, mwamuzi anatoka mkoa wa Dar es Salaam. Maana yake ni nini? Maana yake mwamuzi huyu anaijua Simba vizuri, maana yake mwamuzi huyu anajua figisu vizuri, na maana yake mwamuzi huyu anajua tabia za Simba Sport Club. Ndio maana mimi nikasema sishangai leo Simba kushinda mchezo wa leo kwa sababu mikakati mingi amekwenda kuitengeneza kabla ya mechi.
Kwani tabia ya Simba si kushinda ama ana tabia nyingine tofauti na hizo?
Ziko tofauti.
Kama zipi Dosa?
Mtupe Dosa.
Ndugu zangu, mnataka kunichokonoa, lakini naona muda hauruhusu. Hayo mambo nilikwambia ninayo mengi. Kwa kadri siku tunavyoelekea kukutana nitaendelea kukupa kidogo kwa kidogo. Lakini leo itoshe kukumbuka na itoshe kujua kwamba mwamuzi anakwenda kuchezesha mchezo leo anatoka mkoa wa Dar es Salaam ambapo Simba inafanyaje? Unaona kuna hali ya utofauti kwenye mchezo leo.
Kwani kuna ubaya mwamuzi akitoka hapa na timu inayocheza inatokea hapo?
Sio dhambi, lakini dhambi ni kusafiri naye. Sio dhambi mwamuzi kutoka Dar es Salaam kwenda kuchezesha mechi ya Simba Kigoma. Lakini dhambi ni kutoka naye Dar es Salaam kupitia usafiri huu.
Kwani tiketi wamemkatia wao ama wamekatia?
Hayo mambo huwezi kujua. Mtu anaweza akakupa pesa akakwambia kata tiketi. Nani alokata tiketi hapo? Wewe ndio unakata dirishani au ulotoa pesa?
Si mimi nilienda pale dirishani.
Tuachane nayo mambo, twende mbele.
Dosa unagoma kusema?
Tuachane nayo mambo, twende mbele.
Ulimwengu wajue.
Nimesema tuachane nayo mambo, twende mbele. La Simba limeshakwisha. Wewe leo tu kwamba Simba leo anakwenda kushinda mchezo wake wa leo.
Na akifungwa?
Siamini hilo.
Kwani mpira sio matokeo matatu Dosa?
Mpira una matokeo matatu, of course tunatambua. Lakini kwa mikakati ambayo Simba amekwenda kuitengeneza, mimi sioni sababu yoyote Simba kupoteza mchezo wa leo.
Kuna Ismail Juma Mgunda pale yupo.
Hata angekuwepo Cristiano Ronaldo kule Mashujaa leo, Simba angeshinda.
Kuna Muntari golini.
Nimekwambia hivi, Simba kule kwa Mashujaa hata angekuwa Djigui Diarra leo Simba angeshinda.
Kwa hata Yanga angekuwa kule Kigoma.
Sitaki kuamini hilo. Sitaki kuamini hilo.
Kwamba
sitaki kuamini hilo. Sitaki kuamini hilo.
Bana, kesho kuna mchezo kati ya Young Dar es Salaam Africans dhidi ya Azam. Na kocha Miguel Gamondi anaonekana ni mtu ambaye anazitaka alama tatu kutoka kwa Azam ambayo chini ya kocha Taus wameonekana kuwa na mabadiliko makubwa sana. Na mechi ya Azam na Yanga haijawahi kuwa nyepesi hata siku moja.
Kabla kukujibu swali lako, ni kuongezee wewe na mwingine yote ambaye nitakuja kukutana naye mbele. Kabla kuitaja Yanga, sema bingwa mtetezi. Hiyo itakusaidia sana kuweka kumbukumbu yako katika maisha. Bingwa anaenda kucheza na nani?
mtetezi Azam.
Tujadili huo mchezo.
Wewe mechi unaionaje?
Mechi ngumu.
Kwa nini?
Mechi ngumu sana. Mechi ngumu sana, narudia mara tatu.
Ugumu wake uko wapi?
Moja, Hii ndio mechi ambayo imebaki kwenye nchi ya Tanzania kwenye upinzani.
Mwaka jana mmechukua alama nne. Kwa hii ndio dabi ambayo ipo.
Ni mechi ambayo Yanga ikicheza na Azam anacheza na timu zaidi ya hii. Ndio maana nakwambia hii mechi ni ngumu sana kwetu wana Yanga.
Kwa hiyo ndani kuna timu mbili.
Mechi ya Azam ukicheza na Azam, hususan Yanga akicheza na Azam, anafahamu au anatakiwa kufahamu kwamba anacheza na timu yenye vinasaba na zaidi ya timu moja.
Sasa Dosa, nyinyi mbona kila timu mnaokutana nao mnalalamikia? Mlikutana na Coast mkasema tumecheza na timu mbili. Azam mnacheza na timu mbili.
Na hiyo ukitaka kuligundua hilo, tuombe uzima kesho mechi ya Yanga dhidi ya Azam. Utakuja ukaniambia kwa nini ulisema ukicheza na Azam unacheza na timu zaidi ya moja.
Ugumu unakuja wapi?
Sisi tunaelewa. Na watu waliosoma Cuba wameelewa. Shida yako nyinyi watoto 2000 hamsomi nakala.
Kina Malaika.
Hawasomi nakala kina Malaika. Lakini niwaambie kina Malaika na wengineo wote walio kwenye kizazi cha 2000. Yanga ikicheza na Azam wanatakiwa wafahamu Yanga anacheza na timu zaidi ya hii moja. Wanatakiwa wafahamu Yanga anacheza na timu ambayo ina vinasaba na timu ya upande wa pili.
Timu gani? Cosmopolitan.
Usitake kujua, lakini wewe leo inacheza na timu yenye vinasaba na upande wa pili. Kesho inshallah utaona mechi ambayo itakayotokea kwenye dimba la Azam Complex.
Alama tatu unaziona kwenye mchezo kesho?
Inshallah, inshallah, inshallah. Naamini sana wachezaji wangu. Naamini watakwenda kutupambania kama walivyotupambania mechi ya juzi iliyopita. Kelele zilikuwa nyingi, tunashinda goli moja. Kelele zilikuwa nyingi, performance iko chini, lakini juzi wachezaji wetu wote wakiwemo kina Dennis Nkane walikwenda kutuprove wrong watu wote ambao tulikwenda kusema Yanga imeshuka nini? Wamekwenda kutuprove wrong waliosema Yanga inacheza chini ya nini? Inashinda goli moja moja.